Nataka niongee kwa niaba ya chama cha ODM. Mimi kama katibu wenu nimepewa kazi na sifanyi kazi hiyo kwa kumchukia yeyote ama kwa kumwonea yeyote. Sheria ya vyama ilitungwa ikasema usiwe mkeka mwenye kulaliwa na kila mtu. Sheria hiyo mwenye kutunga sio Sifuna. Sheria ya chama cha ODM mwenye kutunga sio Sifuna.
Mheshimiwa SG, kwa heshima zote, mahali ulipofikia hautaweza kuendelea. Kwa heshima zote, kwa heshima zote, mahali ulipofikia, hatuko hapa kusikia masuala ya chama cha ODM, tuko hapa kwa mazishi kumfariji Kingi. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Heshimu wa Mijikenda. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Asante sana kwa heshima hiyo uliotupatia kama Wamijikenda. Tunajivunia, tuko nyumbani na tuko hapa kufariji familia na sio jambo lingine. Vyama tafuta forum. Asante sana, na sasa naendelea kumwita ndugu yangu Teddy Mwambire.
Kwa hivyo mwanadamu huangaliwa na wasifa wake na kazi zake alipokuwa katika ulimwengu. Mzee wetu tunaona ni mtu ambaye ametumikia sana jamii na ameweza kusaidia sana jamii na kuweza kufanya utetezi ili jamii iweze kupata afueni. Kwa hivyo tunajua umeitwa hukumuni na tunajua huna hofu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama ni kazi umeifanya katika njia inayohitajika.
Lakini mzee, mbali na kuzaliwa Pwani ambao kulikuwa na changamoto hiyo, alihakikisha kwamba familia yake na wale ambao walikuwa wanamtegemea amewasaidia kupata elimu. Hapa Kilifi nataka niwaambie, utaanza Magarini mpaka Mtwapa utafute PhD, ziko chache sana, na moja ni kwa sababu ya bidii ya mzee wetu Edward. Yana kwa kauli moja kwamba hakuna mwingine zafanya ile kazi isipokuwa Mheshimiwa William Kingi ambaye kwa sasa ni Deputy Governor wa Mombasa. Wakati huko alikuwa anafanya kazi pale Technical University of Mombasa, TUM. Akasaidiana na kina Owen na wengine, na hivi leo tumepiga hatua, lakini wale ambao walisimama na sisi katika kuweka ile foundation thabiti si mwingine ni William Kingi ambaye yuko hapa. Na fukaenda vizho natia mana uheshimwa. Maana sisi wanasiasa wenyewe sisi twajivua nguo mbele ya wananchi sisi wenyewe. Maanake wanasiasa wamekaa, wananchi wamekaa vizuri. Kila aliyetoka hapa alitoka nyumbani kwake kujazika mzee Edward. Hiyo ndio imetuleta hapa. Hebu mna mangine? Kwa hivyo tumzike mzee wetu Edward. Ila tu kuambia wanasiasa, mambo kama haya hata tungemzungumzia kando ili tuelewane ni vipi tutapeleka ratiba kuliko kujaweka uchi wetu mbele ya wananchi.
Kukosolewa ama bila ya kusikiliza wenzao. Mfumo wa kisiasa tulionao ni kwamba kila mtu apewe nafasi ya kusema ama kutoa maoni ambayo yeye angependa kutoa. Kwa hivyo ni jambo la aibu sana kwamba mjumbe wa Malindi hataki labda tuseme mambo ambayo ni ya kweli, mambo ambayo yanatuhusu sisi kama chama. Mimi nikiwa katibu mkuu wa chama, hakuna mahali popote nitaenda nikiwache chama cha ODM nyuma. Ninaposimama hapa, nasimama kama katibu wa ODM. Nikiwa nyumbani kwangu, nasimama kama katibu wa ODM. Nikiwa chooni, niko chooni kama katibu wa ODM. Hakuna mahali nawacha chama nyuma. Kwa hivyo ni jambo la aibu kuona kwamba viongozi ambao kila wakati wakisimama katika jukwaa lolote, matusi yanaelekezwa dhidi ya chama cha ODM, lakini kikosi cha ODM kinapoingia wanaanza kulia, wanasema leo sio siku ya siasa. Ni lazima tuweke wazi kwamba kazi ambayo tunaifanya si kazi ambayo ni ya chuki na mtu yoyote. Ile point nilikuwa na make ni kwamba I do my job, it is not personal, it is the law of the land.
That you must respect the political party on which you are elected. That law was not passed by Edwin Sifuna. It was passed by the National Assembly. The laws and rules governing conduct within ODM, I found them there. I am not the one who wrote those laws. So when I implement those laws, I do them out of my duty to the party and to the rules of the party. So it's very shameful for a leader to come and grab the microphone from me. But as a Luhya man, I was not taught how to answer women publicly. Huwa hatuvurugani na wanawake kule nakotoka mimi. Wala haumuinulii mwanamke mkono ukamsukuma ama ukamchapa. Kwa hivyo ndio uliona akija kuchukua microphone nikamwachia yeye. Lakini ukweli utasalia ukweli ya kwamba wewe ukiwa umechaguliwa na chama cha ODM lazima ukiheshimu chama cha ODM. Na nikidhani imewekwa dhahiri kwamba hana heshima yoyote kwa chama cha ODM. Sasa hiyo ni wana Malindi wenyewe watazungumza, kwa sababu sisi tumekuwa tukiwaeleza kwamba huyu mama hatoi picha nzuri ya Malindi. Malindi na wamama wenye heshima. Malindi na wamama ambao wamekomaa na ukomavu wa kiakili ambao hawataaibisha wenzao. Na ndio kwa maana sisi kama chama tunasema tunajua kwamba Malindi ni eneo ambalo bado linashabikia na kuunga mkono chama cha ODM na Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa hivyo hayo masuala mengine wana Malindi watapata fursa ya kujibu hilo swali ambalo umeuliza wao wenyewe kupitia kura zao.